Na habari ya kusikitisha ambapo Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amefika katika eneo la ajali ya Londiani, kaunti ya Kericho, iliyowacha watu zaidi ya 55 wakiwa wameaga dunia. Ajali hiyo ilihusisha lori lililokuwa likitokea Nakuru kuelekea Kericho ambalo lilikosa mwelekeo na kugonga magari kadhaa yakiwemo ya kibinafsi, matatu na pikipiki kabla ya kuanguka. Lori hilo pia liliwagonga wachuuzi waliokuwa wakiuza bidhaa zao kando ya barabara hiyo. Manusura wa ajali hiyo wamesafirishwa kwenye hospitali mbalimbali kaunti ya Nakuru na Kericho.
Kwa hii ajali. Hii ajali imefanyika wakati nilikuwa hapa Londiani, wakati nilikuwa nimetoka na nimeingia kwa junction, nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana. So mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake. Yeye ndio sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari ikamrusha kwa gari yangu. Na hiyo gari ikaenda ikaanguka huko nyuma, ikaanguka nyuma kama imeanguka kwa magari mengine.
Ndiye nitao. Kwa vile bibi yangu anafanya kazi hapa junction, ripoti ikaweza kunifikia kwa haraka na nikakuja mbio sana. Nilipofika hapa hivi ndio nimepata sasa, ndio watu wanaendelea kupelekwa hospitali wengi, lakini vile nimefika hapa nimepata bado wengine wamelaliwa na ile trailer. So nikajaribu kuangalia hivi saa pia bado mpaka sasa tunaendelea kushughulika na hiyo maneno.
Ni kisa cha